Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, karibu tena hii leo katika Morning Brainstorming, kipindi ambacho tunakuletea taarifa mbalimbali na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia hapa hii leo. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali endelea kuwa nasi katika kipindi hiki. Niko na VJ. VJ, mambo vipi?
Kama kawa mzima.
Mimi mzima, sio wewe?
Leo umeanza kinyonge sana mpaka najiuliza nini shida, unaumwa?
Hapana, sio.
Umegombana na familia?
Hapana.
Foleni njiani imekutesa?
Hiyo sawa. Foleni bwana.
Haya bwana, foleni. Kwa hiyo foleni imefanya mpaka umekuwa huko huko chini.
Foleni. Yaani foleni bwana inasumbua.
Sasa tangu jana
Fresh, wewe umeamka vizuri?
mimi nimeamka vizuri, nimevaa koti kama mheshimiwa.
Naona leo umekula kitu cha black black.
Haya bwana, mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuendelea. Bwana, kwanza umecheki game ya jana au wewe nisikuguse hayo maswala?
Kiukweli jana sikucheki game kwa sababu nilichelewa pia kufika nyumbani, lakini matokeo niliyasikia.
Ukucheki game? Kuna mambo ya dubu. Matokeo uliyasikia? Basi tutamjuza hayo matokeo pia mtazamaji wa nPoint, lakini ninyi ambao hamjaangalia game jana na habari yenu.
Tumekosa vitu.
Ehe, kuna nini leo kwenye magazeti?
Haya, basi tuangalie basi habari ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii leo, zile ambazo zimeweza kuonekana kwa ukubwa wake.
Sawa.
Haya, tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika uchaguzi mkuu bila katiba mpya. Ni balaa hilo ambalo limeweza kuandikwa hapo pia kwenye gazeti hii.
Oh.
Taarifa hiyo ambayo imeweza kuandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini Balozi Siwa, mkurugenzi mpya idara ya usalama. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Utakumbuka VJ kwamba jana mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimteua Balozi Siwa kuwa mkurugenzi mpya idara ya usalama.
Yes. Mkurugenzi mpya.
Kwa hiyo ndio hivyo, na jana pia aliweza kuapishwa.
Sawa.
Kwa hiyo ameshaanza kazi yake tuseme, na
Ameshaanza kazi rasmi tangu jana, maana mara baada ya kuapishwa basi unakuwa umeshavalishwa majukumu technically.
Yes, na katika taarifa ambayo ilitolewa kwenye vyombo vya habari, utaona hapo VJ, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Ali Idi Siwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa.
Ndio.
Balozi Siwa ameapishwa tarehe ya 28 Agosti 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam, na anachukua nafasi ya Bwana Saidi Hussein Masoro ambaye ameteuliwa kuwa balozi.
Sawa.
Utaona hapo, na taarifa hiyo pia ilitolewa na kurugenzi ya idara ya mawasiliano ya Ikulu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika hivyo katika habari hii ya uteuzi ambayo imeweza kufanyika jana. Lakini mapya yabainika upigaji mamilioni shilingi 450 milioni imewekwa hapo. Utaona hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Kilichowaponza DC Dedi Mtwara kufutwa kazi, utakikuta hapa pia katika gazeti hili la Mwananchi.
Sawa.
Nipashe sasa wenyewe wameandika msimamo mpya serikalini washtua upinzani, wacharuka wanasheria walonga. Tutasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Wanaotumia Flagyl kuzuia ujauzito wapewa angalizo.
Do.
Habari hiyo iko hapo. Hivi kumbe
Hii mbona nayo ni mpya hii?
mimi najua nilikuwa nasikiaga, sijawahi tumia, lakini nilikuwa nasikia kwamba hii Flagyl mara nyingi inatumika kwa mtu ambaye tumbo linamuuma. Ndivyo ambavyo nilikuwa nasikiaga.
Fragile.
Sasa sijajua kwamba inakujaje na huku kwenye masuala ya wanaozuia kuzuia ujauzito.
Kwenye masuala ya wana. Mimi mwenyewe ndo naisikia leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nadhani pia tutajaribu kutafuta wataalamu wa afya.
Labda nikuulize vizuri, wewe hujaisikia sikia huko?
Mimi sijawahi kusikia kwa kweli. Toka lini fragile na Lakini tutamtafuta mtaalamu wa afya.
Haya, atatueleza vizuri.
Atatueleza vizuri, yes.
Sawa. STAMICO yaweka rekodi ikikusanya mapato bilioni 61. Habari hiyo pia iko hapo kwenye gazeti la Nipashe.
Wacha.
Majira sasa wenyewe wameandika wastaafu wanogesha mchakato wa katiba, wizara ya wakutanisha ili kuchota taarifa, lengo ni kuepusha kukwama Kwa dhamira ya Rais Samia safari ya katiba mpya. Tusoma hapo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. VJ, kama utakuwa umefuatilia utakuwa umeona wa baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa kujitokeza kwenye masuala ya haya ya kuangalia namna ambavyo mwenendo na mchakato huu wa katiba mpya unavyokuwa unaenda.
Unavyozidi kuendelea, yes.
Viongozi wengi wastaafu, nimeona waziri mkuu mstaafu Pinda alikuwepo na baadhi ya watu wengine ambao ni wastaafu ambao waliweza kuliongoza taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili nalo limeweza kuandika hapo. Kwenye habari picha hapa kwenye hili gazeti la Majira utaona akiwa anaapishwa mteule ambaye alikuwa aliyeteuliwa jana kwa ajili ya kushika nafasi ya
Nafasi hii ya mkurugenzi mpya idara ya usalama, yes.
ya mkurugenzi wa idara ya usalama, Balozi Ali Idi Siwa akiwa anaapishwa hapo. Utaona hapo kwenye habari picha akiwa hapo na rais akiwa anamuepisha, naye alikuwa ameshika pale kitabu chake ambacho anakiamini akiwa anaapa kuwa mtendaji bora ama mtendaji katika idara hii ya idara ya usalama.
Ya usalama.
Samia ateua mkurugenzi mpya usalama wa taifa, ndivyo ambavyo taarifa hiyo imeweza kupewa kichwa cha habari hapo, na utaisoma kwa undani wake katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Uhuru sasa wenyewe wameandika watu 40 mbaroni. Rais Mwinyi amwapisha mwenyekiti wa jumbe ZEC. Utaona hapo pia habari hiyo imeandikwa. Lakini katika habari picha hapo kwenye gazeti la Uhuru ni ile ile ya
Rais Samia kumwapisha, yes.
Rais kufanya waapisho wa mkurugenzi mpya wa idara ya usalama. Utaona pia kwenye gazeti hili ndivyo ambavyo limeweza kuandikwa hapo na kuonekana kwa ukubwa wake hapo. Daktari ataja sababu kifo dada wa bilionea Msuya. Habari hii tena leo imeandikwa hapo kwenye gazeti la Uhuru. Lakini Habari Leo sasa wenyewe wameandika maagizo ya Samia yaanza kung'ata. Maagizo ya Samia yaanza kung'ata. 40 mbaroni wakiwamo madiwani, wataalamu TEHAMA, 14 kortini, watuhumiwa kuiba katika mikoa mitano kutumia mifumo isiyo rasmi ya mapato. Utasoma hapo pia kwenye gazeti hili la Habari Leo kuna kile ambacho kimeandikwa hapo kwa undani wake. Mapato STAMICO ya paa zaidi mara 60.
Imevunja rekodi hiyo iliyokusanya mapato.
Utasoma katika ukurasa wa pili hapo. Naam.
Nasema imevunja rekodi STAMICO, imekusanya mapato zaidi ya bilioni 61.
Kwa hiyo hapa wanasema imepaa zaidi ya mara 60.
Imepaa mara 60, na maana ya kwamba ni mara nyingi.
Kwa hiyo haya, sasa tuangalie michezo kwenye magazeti ya hii leo, zile ambazo taarifa ambazo zimeweza kuandikwa za kimichezo. Ukianza gazeti la Nipashe kwenye michezo lenyewe limeandika Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Gamondi aeleza mkakati huku akimtaja nyota wake atakayeikosa JKT Tanzania. Habari hiyo iko hapo.
Kwa hiyo Yanga wana mpango wa kuishusha Simba kileleni.
Yeah.
Lakini Simba ameshashushwa kileleni tayari. Kwa maana kwamba ukiangalia standings za Premier League, Azam pale unamkuta ndo anaongoza.
Azam ndo anaongoza.
Yes, Simba akiwa yuko namba 2. Kwa hiyo sio kinara tena. Zaidi zaidi ni kwamba sasa hivi labda aseme kwamba Yanga anaenda kumpindua Azam.
Aha, na ukiangalia katika michezo Azam na Simba wana michezo ambayo inafanana au
Wana michezo inafanana, yes. Tayari Azam wamecheza michezo miwili ambao mchezo wa pili umekamilika jana, lakini pia Simba tayari walishacheza michezo miwili, yes.
Alishacheza michezo miwili.
Kwa hiyo katika teams ambazo hazijacheza michezo miwili, hapa tunayo Yanga ambao wanacheza mchezo huu leo, lakini pia JKT Tanzania bado hawajacheza mchezo wa pili, nao wanacheza, lakini Singida Fountain nao pia hawajacheza mchezo wa pili, lakini timu zilizobakia zote ambazo zimeingia katika ligi hii zimecheza michezo miwili. Kwa hiyo standings vile vile Azam anaongoza namba 1 huku akiwa yuko point sawa na Simba, lakini pia walichozidiana ni kwenye magoli pale.
Aha.
Azam akiwa na magoli 7, lakini Simba akiwa nayo 6. Huku hao wengine hivyo hivyo. Data, hebu usubiri kwanza, kwa kipindi naangalia angalia kwamba nini kimetokea, nikapitia baadhi ya comments ambazo ziliwekwa katika Ziliwekwa na mashabiki wa Yanga, Simba, Azam, lakini kuna comment moja inasema hivi, usipo screenshot haya matokeo saizi wenye matokeo yao watakuja kuyabadilisha.
Mm. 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 Utani huo katika
Utakuja kuyabadilisha kwa maana ya kwamba sasa hivi Azam ipo kileleni. Kwa hiyo wale wana Azam wote ni wakati sahihi wawe ku screenshot matokeo, kwa sababu lolote linaweza likatokea muda wote. Hii inatupa udhibiti kwamba moja kwa moja yule alikuwa ni shabiki wa Yanga moja kwa moja, na mimi naweza nikachukulia hiki ushabiki tu.
sawa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ngoja tuangalie mchezo wa leo utakuja kuamua pia Yanga anakaa nafasi gani.
Sawa. Habari ambayo imeandikwa tena hapa katika gazeti la Nipashe bwana, katika michezo VJ, ni ile inayosema Banda aagwa Robertinho atoa kazi za nyumbani. Habari hiyo imeandikwa pia hapo katika gazeti hili la Nipashe. Tukiachana Nipashe sasa tuangalie gazeti la Majira VJ.
Hiki ni kilio kwa Simba lakini.
Yanga JKT Tanzania gwaride litapigwa leo. Gamondi alia na nyasi bandia. Masau Bwire atamba. Sikia kazi hiyo.
Sasa naanza kulia na nyasi bandia saa hizi. Hebu ingieni hapo kati tuone. Unajua bwana, JKT ni moja kati ya timu ambayo wao wanacheza katika hali zote.
Mm-hmm.
Namaanisha ugumu wameuzoea, lakini pia ulaini wameuzoea.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wewe wapeleke hata kucheza kwenye mawe, JKT wanacheza. Sasa kama Gamondi ameshaanza kuona kwamba watoto wangu hapa hawatatoboa, hiyo inatutia wasiwasi kidogo kwamba Yanga tutegemee kitu gani kutoka kwao.
Na
So far so good, tumeshaona performance nzuri sana kutoka kwa Yanga katika michezo iliyopita, yani ndani na nje ya Tanzania. Sasa sawa
kwa hiyo kwa maneno hayo unamuunga mkono Masau Bwire.
kwamba atatamba.
Sasa hata na gazeti hili limesema kwamba Masau Bwire atamba.
Atamba. Hata ningekuwa ni mimi, like at some point najua kabisa hapa watu wangu wanapita bila kitu chochote, kwa nini nistambe?
Mm. Mm-hmm. Kwa hiyo una uhakika kwamba wanashinda leo.
JKT wakijitahidi wana uwezo wakapindua meza. Unajua sasa hivi Yanga ipo, wana advantage kubwa, lakini disadvantage ambayo Yanga ipo ni kwamba kila mtu ni mfungaji.
Mm. Mm.
Unajua katika timu inabidi awepo ajulikane kwamba huyu ni striker, huyu ni forward, huyu ni beki, huyu ni goalkeeper.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikitokea kipa lina uwezo wa kufunga, striker anafunga, forward anafunga, beki anafunga, ina maana kuna some sort of disorganization. Inawezekana ukapata magoli mengi, hiyo ni advantage kwako, lakini disadvantage inakuja hayo magoli mengi unayopata yamekaa in a systematic way.
Mm.
Ikitokea umepata timu pinzani ambayo wana uwezo wa kukaba, yani beki anacheza na beki wake, forward na forward wake, striker na forward, una uhakika magoli yatatokea kweli?
Mm.
Kwa hiyo JKT wana nafasi nzuri wakiitumia vizuri.
Haya. Sawa, ngoja tuone, tusubiri tuone isije kawa 5G hapa alafu
Mbona umeanza sasa?
Haya. Banda apewa mkono wa kwaheri Simba Sports Club ni habari ambayo pia imeandikwa hapa katika gazeti la Majira. Lakini Uhuru Maxi Pacome wampa jeuri miguu, wampa jeuri Miguri Gamondi, wanampa jeuri.
Miguel Gamondi.
Wanampa jeuri. Ndipo ambapo gazeti hili la Uhuru limeweza kuandika hapo.
Acha tu ampe jeuri.
Lakini Habari Leo sasa wenyewe wameandika Yanga kuishukia JKT Tanzania hii leo.
Singida,
Habari iko hapo. Lakini vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Lakini Simba yaendelea kambini, Power Dynamos
Yaiendea kambini Power Dynamos, na hii ni kwa ajili ya mchezo wao ambao unaofuata.
yaendea kambini.
Kwa hiyo ngoja tuone kwamba Simba nao pia wana kipi cha kusema. So far mimi sina cha kuchangia sana kuhusiana na Simba kwa sababu ni timu ambayo imeanza kwa ustandard, inacheza kwa ustandard. Mimi naweza nikasema wapo kwenye mstari ambao ni mstari sahihi.
Yaani hapa nilikuwa nakutegea uliposema sina cha kuchangia kwa Simba, nikajua unataka kuniambia mimi sina cha kuchangia kwa Simba kwa sababu mimi Yanga.
Hii ni mara ngapi naniambia, lakini mimi nishakataa, mimi ushabiki na Simba na Yanga na Azam, sina.
Kuna ila ni mpenzi wa mpira.
Nashabikia JKT na Singida Fountain, nipo mimi huko.
Sawa. Haya, Mwanaspoti wenyewe ameandika kafu yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali. Dakika 250 Gamondi apagawa. Ndipo ambapo gazeti hili limeweza kuandika hapo habari kubwa zaidi ambazo zimeonekana kwenye gazeti hili la gazeti la Mwanaspoti.
Gazeti la Mwana Sport.
Tunamaliza hivyo kwenye michezo hii.
Sawa.
Kwenye magazeti ya leo. Lakini bwana VJ, nikwambie tu kitu kimoja. Kuna tamasha kubwa sana ambalo linaendelea
Kubwa kweli mpaka nimefanya umecheka. Sijakuona ukicheka leo tangu kumekucha. Ehe.
Tamasha kubwa sana linaendelea pale Tanzania.
Ndio hilo nalolijua mimi au ni jingine?
Hilo hilo utakuwa unalijua.
Hilo hilo.
Hapa hapa Tanzania. Tanzania visiwani pale.
Aha. Zanzibari.
Zanzibari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anateremka katika ndege sasa.
Tamasha letu oye! Mambo haya, tamasha limeanza lini? Limeanza juzi. Haya, mambo yanaendaje? Mambo poa, si ndio? Haya mama, nimekuja tuendelee na tamasha. Niwaombe moja, twende kwa salama na amani, tumalize tamasha letu vizuri, si ndio? Haya, asanteni sana kwa kuja kunipokea, nawashukuru sana.
Ujio wa mama ni jambo kubwa sana. Mama kusema kweli anaipenda Tanzania nzima, lakini kwa mujibu wa tamasha hili kwa upande wa kusini Zanzibar umetia fora. Tuna wageni kutoka maeneo mbalimbali. Tamasha hili limekuwa kubwa zaidi likihudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje Afrika Mashariki nzima, pamoja na wageni ambao wanatoka nje ya Afrika, ambalo jambo hili kwa mara hii tunategemea tamasha letu litahudhuriwa na karibu watu 15,000. Kwa upande wa matayarisho ya kamati ya Kizimkazi ya tamasha, maandalizi yote yamekaa vizuri chini ya uongozi wa mama, lakini huduma zote zinapatikana.
Kwa jumla wilaya ya Kusini nzima au niseme kwa Zanzibar nzima, wito wa tamasha umeitikia vizuri sana kwa majumuisho mazuri na kwa utekelezaji safi sana kutokana na maandalizi ya kamati ya tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo tumefarajika sana sana, na kwa ratiba inavyoendelea tunatarajia kuzindua miradi mbalimbali kutokana na shehia tofauti tofauti, na kilele chake kitakuwa tarehe 31 pale Paje. Kwa hivyo nawakaribisha Wazanzibari wote kwa ujumla wakaribie Paje.
Unajua ujio wa tamasha lino mzuri kwetu, tunajisikia faraja kwa sababu ni jambo la kitaifa. Unajua kunako nyumba yenu kukaja jambo la kitaifa, ugeni mkubwa jauno ni kitu kizuri sana. Mambo mengi tu, unajua tuna vivutio vingi vya watalii, wageni, vitu vingi tu. Kuna mapango, kuna vitu vya baharini, vya kitalii, vya kigeni ambavyo nahisi hawajavikuta sehemu nyingine. Kwa hiyo wajitahidi watembelee sehemu nyingi mpaka hiyo siku ambayo ya kilele ikafika, wao wamevifikia hivyo vitu. Matarajio yangu ni kuinua, kutangaza kwanza wilaya yetu kujulikana. Unajua Tanzania ina mikoa mingi na wilaya nyingi. Sasa kwa ujio wa tamasha, maana yake wilaya yetu nayo kila kivutio chetu kinakutika na fursa nyingi za vijana, kina mama, jamii yote. Tuna matarajio yetu, kuna fursa fulani zichangia ndani ya wilaya yetu.
Tumeipokea nzuri sana kwa sababu tamasha yake Mama Samia safari hii kaifanya kwa ari kubwa. Hakuchagua wala hakubagua. Ameianzisha tangu Kizimkazi, Mkunguni, Dimbani, Kibuteni, Mtende, Makunduchi, Jambiani mpaka Paje. Kwa hiyo wilaya ya Kusini yote tuko huru kuihitimisha tamasha ya Mama Samia.
Kizimkazi.
Kizimkazi. Bonge la tamasha.
Kimkazi huyo ni rapa huyo.
Tamasha la Kizimkazi.
Kizimkazi pale Zanzibar.
Yes.
Utakuja bwana, utakumbuka kwamba rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu, pale ndipo ambapo alikuwa amezaliwa pale.
Mama. Kiongozi wetu. Kwa hiyo ni nyumbani kwake.
Kwa hiyo linafanyika nyumbani kwao, linafanyika tamasha pale ambalo tamasha hili litaambatana na burudani, litaambatana na
Kibao na mambo mengi, semina, mijadala, miradi
mambo mengi tu, mijadala, lakini pia patakuwa na kufungua miradi itaonekana ambayo imeweza kutengenezwa na kutengenezwa maeneo yale, miradi ya kimaendeleo haya kwa wakazi wa eneo lile.
imeweza kutengenezwa sofa.
Kwa hiyo jana bwana, rais wetu alifika eneo lile, aliwasili, japo maandalizi yalifanyika awali na tamasha hili limeanza tokea juzi.
Sawa. Tayari ameshawasili.
Utakumbuka siku ya pambano la ndondo za kina Mandonga, lilifanyika eneo lile.
Au la mandanga vitasa. Yeah. Ilifanyika na ile pale ni moja kati ya utangulizi ambayo tamati yake ni kesho, si ndivyo?
Tamasha limeanza tokea siku ile, na linaendelea na leo linaendelea.
Limeshatangia siku ile, lakini Kwa hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne
Hitimisho litakuwa ni tarehe 31 ambapo kutakuwa na mkesha, na ule mkesha kuamkia siku ya tarehe 30 kuamkia tarehe 31 ndio inakuwa siku ya hitimisho.
inakuwa siku ya hitimisho.
Sasa jana wakati mama amefika eneo lile, aliongea na wananchi wa pale walioenda kumpokea. Na hebu angalia hapa katika video hii utaona kile ambacho mama aliweza kuzungumza pindi tu alipokuwa amewasili katika viwanja vile ambapo pale katika eneo lile la Kizimkazi. Umeona mambo hayo VJ?
Nimeona mambo anasema hivi, mchezo kwa utunzwa bonea.
Na mama anawaambia wananchi kwamba tamasha linaendeleaje? Limeanza tokea juzi, Mnaendeleaje?
Mnaonaje?
Naamini ya kwamba sasa mama amekuja kujumuika nanyi. Naamini ya kwamba litaenda kwa uzuri mpaka kufikia kilele chake.
Mpaka kufikia tamati yake. Sawa sawa. Na ndo
Twende sasa kwenye masuala yale mengine yale ya muziki zaidi.
yale masala yako. Leo sina yale masala yako sana sana sana. Nilimwambia mtazamaji kwamba nitaendelea kumpa update kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake ambao amekuja Tanzania.
Sawa.
Sasa wameshazoea wapenzi wakifika waga wanaenda kwenye maklabu, kwenda kwenye mahoteli makubwa, kufanya nini na nini. Lakini this time around bana, Hamisa Mobetto na mpenzi wake hawajafikia huko kote. So far tumewaona wakiwa baadhi ya sehemu za starehe, wanakula, wanakunywa na nini, lakini wameonyesha utofauti kidogo kwa sababu jana walimspot Hamisa Mobetto akiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na kule alikuwa ameenda kwa ajili ya kutoa msaada, kwa ajili ya kwenda kuangalia wagonjwa na watoto ambao at some point wanakuwa na shida fulani. Na yeye mwenyewe alitoka pale akasema ilibakia kidogo tu nidondoshe machozi. Sema siku ile nilikuwa na baby. Hiyo ni kauli yake.
Kwa baby alimfuta machozi.
Yeah. Aliona aibu kulia mbele ya baby. Kumbe kuna hayo mambo.
Hivi kumbe mnaonaga aibu kulia mbele ya baby?
Hayo mambo yapo. Hamisa Mobetto aliona aibu kulia mbele ya bibi yake, lakini anasema kwamba ni kati ya vitu ambavyo alipropose kwa mpenzi wake na mpenzi wake akavipokea kwa mikono miwili. Ilikuwa ni hilo swala. Unajua ni mara chache watu mkawa mnawaza sehemu moja na mkafoka sehemu moja. Inawezekana mwingine angekuwepo angekuja Tanzania angemwambia mimi nimekuja Tanzania, kwa nini uanze kunipeleka sehemu za shida labda sijui nini. Mimi na expect labda ni nini, lakini akamwambia, nilimwambia nikamwambia twende tukafanye mambo mazuri kwa jamii, wanaita give back to the society. Kwa sababu wale watoto wanatuhitaji na wanahitaji msaada wetu sana. Kwa hiyo mwisho siku nilisema kama nilivyokuambia kwamba nakuja kuwaleteza updates za kila siku mpaka atakapoondoka kurudi huko Nigeria. Basi jana walianza hivyo, leo wana kipi? Tuendelee kusubiri.
Sawa.
Yes.
Sawa. Mimi naamini tumemaliza kwa leo. Lakini kesho nayo ni siku.
Kesho nayo ni siku, ni kweli.
Kesho nayo ni siku. Unamwambiaje mtazamaji wa nPoint?
Mimi namwambia mtazamaji asiache kusubscribe katika YouTube channel yetu at nPointtz, lakini pia tunapatikana Instagram, Facebook, WhatsApp na Twitter, bila kusahau TikTok at nPointtz. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ku like, comment, share. Usisahau kumwambia jirani yako, rafiki yako, pitia pale nPoint kaangalie wana vitu vizuri. And of course tuna vipindi viko vingi. Kama wewe si mwana michezo, basi kwa namna nyingine utapenda burudani. Kama hutopenda burudani, utapenda mambo ya siasa, uchumi, mijadala, maendeleo. nPoint Guitar, the trend ziko pale zote Kwa ajili ya kujuza wewe mtazamaji wa nPoint. Na kufikia hapa basi Morning Brainstorming leo haina la ziada. Naendelea kukushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Kesho nayo ni siku tunakutana hapa kwa ajili ya mjadala wa kesho.